Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeniwezesha tena leo kuendelea na mfululizo wa darasa zetu ambazo wabillahi tawfiq, kwa tawfiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni darasa zinazoleta mafanikio na matunda kwa ndugu zetu ambao wanasikiliza. Rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Leo tunazungumzia nguzo za funga pamoja na sharti za funga. Kabla ya kuzungumzia nguzo hizi, naanza na kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin hunafaa wa yuqimu ssalata wa yu'tu zaka wa dhalika dinul qayyima. Naam, kwanza yatupasa tufahamu nini nguzo. Nguzo, neno hili Kiswahili maarufu, unaposema nguzo unajua iko nguzo ya nyumba, iko nguzo ya fensi, iko nguzo ya jiko na vitu kama hivi, yani vinavyojengwa vyote vinahitaji viwe na nguzo. Na nguzo pia inaweza ikawa bado haifahamiki vizuri Kiswahili, lakini unaweza ukasema ni muhimili. Nguzo ni muhimili wa kitu. Kitu chochote kinahitaji kuwa na muhimili. Kwa hiyo nguzo ndio uimara wa kile kitu, na nguzo zinatengeneza jengo lile ambalo baadaye matirio ya jengo lile yote yatasimamia kwenye nguzo zile. Kwa hiyo nguzo zinabeba kitu chenyewe. Kilugha watu wa Kiarabu wanasema mahiyatu shay, ndiyo kitu chenyewe, ndiyo asili ya kitu, nguzo. Na kisheria wanasema wana wa fiqhi na usul, ma kana min wujudihi wujudun wa min adamihi aladam, ni kile kitu ambacho kuwepo kwake ndiyo sababu ya kuwepo jengo lile lote, ama jambo lile linakuwepo kwa sababu nguzo ipo. Wa min adamihi aladam, na pindipo itakapokosekana nguzo, basi kile kitu uhakika wake unakuwa haupo. Hiyo ndio nguzo. Kwa hiyo lisiyam au lisawm ruknani, funga ina nguzo mbili tu. Nanyi mnafahamu hata Uislamu una nguzo zake. Waislamu twafahamu kwamba Uislamu una nguzo tano. Arkanul Islami khamsatun, nguzo za Uislamu ni tano ambazo zimeanzwa na shahada na zimehitimishwa na hija. Hizi ni nguzo tano za Uislamu. Na ndani ya nguzo hizi tukianza na shahada, kuna kuswali, kuna kutoa zaka, kuna kufunga na kuna kuhiji. Kwa hiyo utaona kwamba Uislamu, hizi nguzo tano ndo zimeubeba Uislamu. Nje ya nguzo hizi, ama ukivunja nguzo moja miongoni mwa hizi, umeuvunja Uislamu. Ule Uislamu haka yake umeuvunja. Yaani uwezi ukawa wewe Muislamu ukasema natekeleza nguzo nne ukaacha hija na uwezo wa kwenda hija unao, umevunja nguzo Uislamu na wewe utakuwa katika maangamio. Yani anta la yahiqu laka bihali min alahwal an takuna musliman muwafiyan lidinika biduni rukni alkhams wa huwa hajju baiti llahi alharam. Huwezi ukasema Muislamu wa haki ukawa umevunja moja kati ya nguzo hizo ukasema siende kuhiji na pesa unayo, wewe utakuwa umeivunja nguzo ya Uislamu. Na kwa kuvunja nguzo hii Uislamu wako utakuwa una dosari, bali utakuwa umertadi, kwa sababu umevunja moja kati ya dharuriyati lislam, vitu muhimu vya Uislamu ambazo haitakiwi kwa namna yoyote kuachwa nguzo moja miongoni mwa nguzo tano hizi.
Kwa hiyo na saumu nayo ina nguzo zake, ili uonekane umefunga na umefuata utaratibu wa funga na umemfuata mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kufunga, basi lazima utambue kuna nguzo, kuna sharti na kuna suna. Kwa miongoni mwa nguzo za funga, kwanza ziko mbili. Moja miongoni mwa hizo ni ania, kutia nia. Ania hiya ruknul awwal min arkani siyam, ndio nguzo ya kwanza ya funga. Na katika eneo hili la nia, hakuna ibada yoyote ndani ya Uislamu itakayotendwa bila nia. Ukiswali, nguzo ya kwanza ni nia. Ukienda hija lazima utie nia. Ukitoa zaka utie nia. Chochote utakachokifanya katika Uislamu lazima nia. Kwa hiyo nguzo ya nia inapatikana kwa kila ibada ambayo inatekelezwa kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu la yaqbalu min al-amal ma lam yakun khalisan lahu. Mwenyezi Mungu hakubali ibada yoyote ambayo haitakuwa na ikhlas, kwa maana ya nia. Nia ikiwepo, basi ndio ile ibada inapata mashiko na inakuwa imara kwa yule mtendaji mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni ada, sio ibada, la budda nufarriqa baina al-ibada wal ada. Ikiwa ni ibada lazima nia. Ada unaweza ukaifanya kwa namna yote ukavumburuka ukafanya, lakini ibada lazima nia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kutilia nguvu haya maneno yangu, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu din hunafaa wa yuqimu salata wa yu'tu zaka wa dhalika dinul qayyima. Hawakuamrishwa hao Waislamu waumini ila wameamrishwa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na wanadamu wote, ukiachilia mbali Waislamu, ukiachilia mbali waumini na wanadamu wengine wote, hawakuamrishwa ila kumwabudu Mwenyezi Mungu mukhlisina lahu din, hali ya kumtakasia dini yake, hali ya kuyafanya mambo kwa ikhlasi, kwa nia thabita, kwa nia ya kweli, wafanye ibada zao hali ya kuwa wana usafi wa nafsi, wana dhamira na katika mioyo yao kufanya yale kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yabtaghuna wajha Allah, hali ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nia ni kitu muhimu sana katika nguzo za ibada yoyote ile. Nia ni kitu cha msingi kabisa. Hakuna ibada ila lazima itaanzwa kwa nia. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasema katika hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, hadithi sahihi ambayo ipo katika kila kitabu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, innamal a'malu binniyati, hakika ya ibada, hakika ya matendo yote ni kwa nia. Na hii innama imekuja adati hii kwa sababu ya kudhibiti kitakachokuwa kinazungumzwa, hakika si jenginelo. Matendo yote yanayofanywa na Waislamu hayafanywi ila kwa nia, na kwa kuwa matendo yote hayafanywi ila kwa nia, matendo hapa yamezungumzwa yote, lakini kwenye matendo ambayo ni ibada na hasa katika nguzo tano, nia ni kitu cha msingi kabisa. Kwa hiyo funga ili iwe ni funga na ambayo itampa thawabu mtu mwenye kufunga, la budda an yakuna nawiyan min al-laili, hapana budi awe kanuia tokea usiku. Kwa hiyo nia imethibiti kwa Qur'ani na imethibiti kwa sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na katika hili Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika kuswihi na kukubaliwa funga ya mfungaji, anasema man lam yubayyit siyama min al-laili fala siyama lahu, yule ambaye hatoilaza nia yake ya funga usiku basi hana funga. Kwa hiyo aniyatu billaili, nia itiwe usiku, watu wanuie usiku, kabla tului alfajiri, kabla kuchomoza alfajiri.
Ikitoka alfajiri haujanuia, ukaingia katika siku nyingine, kwa maana katika siku inakoshaingia, lakini ukaingia katika alfajiri, wewe utakuwa saumu yako sio sahihi, kwa sababu lam tubayiti niyata min al-layl, hukunuia tokea usiku. Kwa hiyo nia iwekwe usiku, na ili isihi funga lazima unuie kutokea usiku. As-sawmu la yasihu bihali min al-ahwal in fuqidat an-niyatu min al-layl, saumu itakuwa haiswihi kama itakosa kunuiwa katika usiku. Naam. Lakini vile vile katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man lam yujmi' siyama ala al-fajr au min qabla al-fajr, man lam yujmi' siyama qabla al-fajr fala sawma lahu, yule ambaye hatoikusanya nia ya funga kabla ya alfajiri, yani akawa kainuia baada alfajiri, yani hakuileta kabla alfajiri, basi mtu huyu hana funga. Kwa hiyo biljumla, ayuha almustami'una alafadil, kwa jumla ya haya ninayozungumza, enyi ndugu zangu mnaonisikiliza, tufahamu kwamba an-niyya ruknun asasi min arkani alislam, nia ni nguzo ya msingi kabisa kuna nguzo min arkani siyam, kuna nguzo za funga. Kwa hiyo kila mmoja wetu anuie kutokea usiku. Na kabla sijaenda katika nguzo ya pili hapa, nataka niwaeke watu wazi. Nia inakusudiwa hapa aniyatu qalbiyya, nia ya moyoni, kwa sababu aniyatu bilqalbi, nia ni moyoni. Aniya mahalluha alqalb, nia mahala pake ni moyoni. Watalaffudhu biha as-sunna, kuitamka nia ni sunna. Kwa hiyo Muislamu la yalzamu alayhi an yatalaffadha bihadhihi lafdha, hailazimiki kwake lazima atamke yale maneno ya kunuia, kama kusema nawaitu sawma ghadin an adai min yaumi shahr Ramadan hadhihi sana, na siyaghi ukhra, na miundo mbalimbali ya kutia nia. Lakini kutia nia huku kwa kutamka kuna ta'wid al-alsina wa aidan taqwiya lihadithi al-islam, ni kutengeneza ndimi hasa kwa wale wasilimu na wale watoto wadogo, lakini pia kwa wale ambao wameingia katika Uislamu wakiwa bado wangali wapya. Hawa ni katika hali iliyozoezeshwa na wanazuoni kuona ni vizuri kuwalakinisha hii ania ili wapate kutia nguvu Uislamu. Maana mwingine ukimwambia siatamke yale maneno ahisi kabisa kwamba funga yake haijaswihi kwa sababu hajatia nia. Lakini ile mazoea kwamba lazima mtu anaweza kawa haswali lakini anakwenda msikitini lengo akachukue nia, tena anasema bwana nakwenda kutia nia. Haya ni mambo waliozoea watu kwa kuto kujua sheria ya dini, lakini pia kuto kujua ule Uislamu na hakika yake. Kwa hiyo wanakwenda kunuizwa, wanatoka kule lengo kwamba funga sasa itakuwa imeswihi, wamekwenda kunuia kule. Naam, hiyo haikatazwi, lakini Muislamu lazima ahakikishe kwamba nia yake ni ile ambayo imejifunga katika moyo wake, yani utie nia moyoni, alafu yale matamko yatakuja baada, lakini moyo wa mtu ndio unaobashiri kitu maalum ambacho kiko mbele yake. Moyo ni chaka. Leo ndani ya moyo unaweza ukadhamiria baya na mtu uko naye mbele yako na umemkusudia kumdhuru, lakini asifahamu yaliyomo ndani ya moyo wako, na unaweza ukatamka kwamba mimi nitakudhuru na usitamke na usimdhuru. Kwa hiyo ifahamike kwamba unaweza ukasema usitende na ukaweka dhamira na ukatenda. Kwa hiyo dhamira ni kitu kikubwa ambayo ndio nia yenyewe iwe katika moyo. Kwa hiyo yale ambayo tunayatamka kunako sigha, ile miundo ya nia iliyowekwa na wanazuoni, lengo hasa kwa vijana wadogo, wale wageni wa Uislamu, wanalakinishiwa nia zile kwa ajili ya kuwapa nguvu, lakini haijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama qaulan, kwamba kauli yoyote kwamba mnapofika katika usiku wa asiyam basi tamkeni matamko haya. Kwa hiyo pakatengenezwa utaratibu ule kwamba watu watamke maneno hayo.
Haya yamewekwa na wanazuoni kwa ajili ya lengo hilo ambalo nimelizungumza. Kwa hiyo hiyo ni ania. Kwa hiyo nikirejea katika maneno haya, aniyatu mahalluha alqalbu, nia mahala pake ni moyoni, watalaffudhu biha as-sunna, na kuitamka ni sunna. Na pia ifahamike kwamba nia ya funga ya fardhu yalzam an yakuna billaili wa an yanwi almar'u qabla tulu'i alfajri. Nia ya funga hii ya Ramadhani, funga ya faridha, lazima inuiwe usiku kabla kuchomoza kwa alfajiri. Ama niyatu siyamu sunna, ama nia ya funga za sunna hizi, yumkin lilmar'i idha turra, inawezekana kwa mtu akilazimika, an yanwiya nahara Ramadhan bi an yumsika qubaila dhuhri wa lam yatanawal shay'a, yule mtu akawa akajizuia, hakuwa na nia ya kufunga, akawa hajanywa chochote kabla dhuhri, akawa ameamua kufunga, basi anaweza akanuia hata wakati ule, yani anaweza akanuia baada tuluu alfajiri wa kabla zawal, kabla jua halijapinduka. Hapa anaweza akanuia funga ya sunna, yenyewe hailazimu kunuiwa usiku. Kwa hiyo sunna unaweza ukanuia wakati wowote usiku, na unaweza ukanuia kabla zawali, yani kabla kupinduka kwa jua kwenda katika dhuhuri unaweza ukanuia. Kwa hiyo katika hili pia nimeona nitoe faida hiyo. Nguzo yetu ya kwanza ya ania, ambayo ndio nguzo ya funga ni ania, kutia nia. Naomba ifahamike hivyo, na hayo ndiyo maelezo yake. Kuna ania katika funga ya fardhi na kuna ania katika funga ya sunna. Naam. Pia katika upande wa nia, naomba ndugu zangu wale mnaofuatia darasa hizi, kwa kuwa tumesikia kwamba ania ni nguzo, tusizembee. Ukiacha nguzo, man taraka ruknan taraka mahiyata shay, mwenye kuacha nguzo kile kitu amekiacha. Kwa hiyo usije ukaamka hujanuia, nuia. Ukinuia ndio utakuwa umetekeleza ibada ya funga, kwa sababu umetia nia. Na utie nia kwa dhamira kabisa kwamba naamka kufunga, usiwe unalala alafu huna dhamira ile. Na nia hii wanazuoni wengine wamekhtalafiana, wanazuoni wengine wamesema kila Ramadhani, yani kila siku ya Ramadhani lazima itiwe nia kwamba ni siku yake iliyo inayojitegemea, ni fardhi yake ile. Na wengine wameona kwamba Ramadhani yote ni kullu Ramadhan faridhatun wahida, Ramadhani yote ni fardhi moja, kwa maana ukinuia toka siku ya kwanza, kwa maana Allah kutujalia kesho ukanuia kwamba kesho mimi nafunga mwezi mzima, basi imetosha, kwa sababu hii Ramadhani ni faridha moja. Kwa hiyo hapa na khilafu pia kati ya wanazuoni, na wengine wakasema kila siku ni fardhi yake inajitegemea, kwa hiyo lazima mtu anuie likulli yaumin lahu niyatun khassa lihadhihi alayam ramadhaniya, kwamba kila siku ina nia yake maalumu katika masiku haya ya Ramadhani. Sasa hapa kwa ajili ya kuepuka na kufanya tahadhari, kuepuka mtu kujisahau, ni vizuri kila siku anuie na aifanye kila siku ni fardh, ili apate nia, kwa sababu binadamu anaweza kaa katika mughafala kwa kuwa kanuia mwezi mzima akawa anafanya ile mambo pasina kuhisi kwamba kiko kitu cha msingi cha muhimu anakifanya mbele yake, kwa sababu kimekosa ule urejewa rejewa wa kukinuia na kukikumbuka. Kwa hiyo unapokuwa unakikumbuka kwa kuleta nia, kinakupa nafasi ya kukifanya uzuri zaidi. Kwa hiyo ni bora zaidi katika kauli mbili hizi unuie kila siku, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akuwezeshe na mimi pia katika kumaliza mwezi wote tukiwa tumenuia kwa kila siku yake. Hiyo ama hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili ambayo ni nguzo ya pili ni al-imsak, kujizuia. Hii ndio nguzo ya pili ya funga, al-imsaku, kujizuia. Wa huwa an yumsika almar'u anil akli washurbi waljimaa. Namna yake ni mtu kujizuia kula, kunywa na kumwingilia mke wake mchana wa Ramadhani. Haya ni mambo ya kimada. Vyote hivi vitu vinaingia katika mwili wa mwanadamu: chakula, pamoja na kinywaji, lakini na yale matamanio pia anayaingiza kupitia udhwiyat khaswa, kiungo maalum. Li'annahu yatashaha au yatashahi, kwa sababu yeye anapata kukata matamanio ya mwili wake, yale zile shahawa anapata kuzikata kiu pale anapokutana na mkewe. Kwa hiyo haya yote anatakiwa Muislamu ajizuie, na ndio nguzo ya pili ya funga, kujizuia na haya. Na haya ni mambo ya kimsingi ambayo mwanadamu mara nyingi sana anayafahamu, na ni mambo dhahiria, ni mambo ya kinje, yanaonekana, yako dhahiri kabisa. Ukiwa unakula unaonekana, ukiwa unakunywa unaonekana, na hata ukikutana na mkeo unaonekana. Fahadhihi al-umur umurun dhahiriya, ama hadha al-khisal dhahiri, ni mambo ya nje. Lakini pia ala al-mar'i au ala al-muslim an yumsik bil umuri al-batiniya, ajizuie na mambo ya ndani ambayo haya yanafunguza funga vile vile, yanafunguza aliyefunga, yanamfunguza aliyefunga, mambo ya ndani ambayo si rahisi sana mtu kuweza kuyaelewa, hasa jirani yako ama rafiki yako, kwamba wewe unayo hayo mambo, lakini haya mambo ni bainaka wa baina Allah, ni kati yako na Mwenyezi Mungu, ni mambo ya kutahadhar. Na haya yamezungumzwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema khamsun yufattirna as-saima, khamsun yufattirna as-saima, mambo matano yanamfunguza aliyefunga. Mambo matano Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyataja: alghiba wan-namima walkadhibi wanadhar bishahwa walyaminu lghamus. Mambo haya matano yanamfunguza aliyefunga. La kwanza alghiba, utesi. Utesi unafunguza. Iko hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema alghiba wan-namima yufattirani saima wa yanqudani alwudhu'a, kwamba utesi pamoja na kusengenya, utesi pamoja na kufitinisha, yani utesi na fitna vinamfunguza aliyefunga, kama ambavyo pia vinaubatilisha udhu. Yani mtu udhu wake unabatilika kwa kuteta pamoja na kusengenya, au kwa kufitini pamoja na kusengenya. Hii an-namima ni fitna, walghiba ndio utesi. Viwili hivi vinafunguza aliyefunga, vinamfunguza, lakini pia vinabatilisha udhu. Na waomba ndugu zangu tunaofunga, imekuwa ni amru na adiyun, watu wanaona jambo la kawaida kukaa katika mabaraza, kukaa katika vilinge vya kahawa, vya kimar, kamari, vya lahwin, vya upuuzi kama vile kucheza karata na vinginevyo, wakawa hawatosheki na yale wanayoyacheza, lakini ndani ya michezo hiyo panatetwa, panafitinishwa watu. Haya yote ndugu zangu yanafunguza, na mtu anaweza akashinda, sio anaweza, atashinda na njaa toka asubuhi mpaka jioni na hana faida yoyote ya funga. Man lam yadaa qawla zur wal amala bih falaysa lillahi haja min an yadaa ta'amahu wa sharabah, yule ambaye kauli za uongo hazimzuii mchana wa Ramadhani, akawa anashinda kusema uongo, kufitinisha pamoja na kusengenya, huyu mtu hana haja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aache chakula chake na kinywaji chake. Ni bora aendelee kula na kunywa kuliko kushinda na njaa, hali ya kuwa dhana yake amefunga, anaitesa nafsi yake na anatesa mwili wake, lakini hana anachokipata mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hayo mawili, alghiba, utesi, wanamima na fitna. Lakini pia walkadhib, kusema uongo. Kusema uongo ni katika mambo ambayo yanafunguza, kama alivyoisoma hadithi, man lam yada qawla zur wal amal bih, man lam yada qawla zur wal amala bih falaysa lillahi haja, mtu ambaye haachi kauli ya uongo na kufanyia kazi ule uongo. Maana watu wanaofanyia kazi ule uongo kwa maslahi fulani, hana haja huyu mbele ya Mwenyezi Mungu an yadaa ta'amahu wa sharaba, aache chakula chake na kinywaji chake. Hakuna haja, aendelee Kula vyakula vyake, kunywa vinywaji vyake, hana haja ya kujisumbua. Hiyo kwake ni bora kula kuliko kushinda na njaa. Huo ni uongo. Lakini wanadhar bishahwa, kuangalia kwa matamanio, hili ni jambo baya kabisa ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani, kuangalia kwa matamanio. An-nadhra sahamun min sihami iblis, angalizi ni mshale kunako mishale ya shetani, kunako mishale ya Ibilisi. Unapoangalia jicho la kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala akupa thawabu kwa sababu labda ni bahati mbaya umeangalia. Anasema Imam Ali, ainu laka wa ainun alaika, jicho la kwanza ni lako, Allah subhanahu wa ta'ala kusamehe kwa sababu ni bahati mbaya limetokea. Lakini ikawa unafululiza kuangalia jicho la pili, la tatu, mpaka unamsindikiza kwa macho binti ambaye kakupa mgongo, basi wewe elewa yale macho yote yaliyofuata baada ya ili moja kupewa thawabu, haya yote unapata madhambi. Na sisi kama unavyojua miji yetu hii haina kabisa kabisa sitara. Tuwatembea wake na waume katika maeneo mamoja, tunafanya kazi katika sehemu moja, lakini pia tunaingia sokoni pamoja, na mavazi kulingana na maadili yalivyomomonyoka, mavazi ni ya hovyo, mavazi hayafanani kabisa na mabinti wa Kiislamu. Lakini achilia mbali kuwa ni mabinti wa Kiislamu, hata kama watakuwa ni mabinti ambao si Waislamu, jamii inatupelekea huko, tuishi pamoja, tutembee pamoja, tushare katika baadhi ya mambo tukiwa pamoja, mabenki, maeneo mbalimbali ya kijamii. Sasa kinachohitajika hapo ni kufumba jicho, ni kuweza kutumia sitara zote zinazowezekana. Ukiangalia, angalia kwa bahati mbaya, isifike mahala unaangalia jicho huitwa jicho la huruma, jicho la matamanio, ikawa inaonekana kabisa kuna kitu unakitaka kupitia huyo unayemwangalia. Hili itakuwa ni jambo baya kabisa. Na kwa mfungaji, achilia mbali masiku ya kawaida pia haitakiwi, lakini kwa mfungaji inafunguza funga yake. Lakini ili kujiepusha na hili, lazima tafute njia mbadala. Maki haya mambo tunayo tu, njia mbadala. Kwanza kujiepusha kukaa katika manjia, kujiepusha kukaa katika maeneo hatarishi, maeneo ambayo ni njia za watu wanaopita wa kila aina, kujiepusha na maeneo ya mikusanyiko kama masokoni, ila kwa dharura. Na hayo maeneo mtakapokuwa mnakaa, hata kama umeingia sokoni kwa dharura, basi lipe jicho haki yake, nako au nayo ni kulifumba. Mtume siku moja sallallahu alaihi wasallama alikaa na masahaba wake akawaambia, iyyakum waljulusa ala turuqati, tahadharini sana kukaa katika manjia. Masahaba wakamwambia Mtume, mala nabuddu ya Rasulullah, inama hiya majalisuna. Mtume, hatuna budi, ndiyo maeneo yetu ya vikao, ndio vikao vyetu, ndio vijiwe vyetu hivyo. Mtume akawaambia, in kana labudda illa an tajlisu, ikiwa hakuna budi ila mkae, lazima mkae, faatu tariqa haqa, basi ipeni njia haki yake. Alipoulizwa ni haki gani, akasema ghaddu albasar wa kaffu aladha, ni kuinamisha macho na kujizuia na maudhi. Unapokaa pale wanapita watu wengi, au kama qala alayhi salatu wasalam, au kama alivyosema Mtume, pale unapokaa panapita watu wengi, wako watakaokuudhi, wako ambao utawaudhi. Kwa hiyo lazima ujizuie, lakini kubwa zaidi, inamisha macho. Wengi miongoni mwa Waislamu wanakaa katika haya maeneo, macho yako juu juu, kila anayepita lazima wamtafsiri, lazima wamshereheshe. Mmemwona huyo kaishiwa huyo, mmemwona huyo alikuwa mahala fulani kafukuzwa huyo, mmemwona huyo alikuwa ana mke kamwacha huyo, mmemwona huyo watoto wake wameharibika. Yani ili muradi tu yatazungumzwa mambo mengi, watu wanakula nyama za watu mchana kutwa, na hata wakiona vitu vya neema, umeona hiyo gari bwana, huyu jamaa alipata kwa hivi na hivi, hajui lolote, anatafsiri yeye anavyofahamu. Watu wamekuwa na sherehe nyingi, watu wamekuwa na maelezo mengi katika vijiwe wanavyokaa, na mpaka inafika mahala inakuwa ni ulema, mtu bila kwenda pale anaona amekosa kabisa hadhu nafsi, sehemu ya nafsi yake au matamanio ya nafsi yake ambayo huyapata katika maeneo kama yale.
Kwa hiyo ndugu yangu unaonisikiliza, haya ni haramu, lakini katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ashaddu hurman, uharamu wake ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo lazima Muislamu katika eneo hili uwe na tahadhari. Mambo ya fitina hayafai katika muda wowote. Muislamu atakiwi kuwa damamu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulul jannata namamu, hatoingia peponi mfitinishaji. Kuna watu wanaishi kwa fitina na kuna watu wanahatarisha maisha ya wenzi wao kwa fitina zao. Watu wanafitinishwa kwenye kazi zao, watu wanafitinishwa kwenye ndoa zao, watu wanafitinishwa kwenye familia. Mtu yuko tayari atie fitina mtu na mtu, mke na mume wasielewane, waachane, wavurugane. Haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatakuacha hata mara moja. Haya ni mambo mazito, ni mambo mabaya. Kutia magomvi kati ya watu ni mambo mabaya sana. Muislamu anatakiwa atahadhar katika muda wote, achilia mbali muda wa Ramadhani. Na alghiba ni kitu kibaya, utesi. Utesi ni kitu kibaya sana ndugu yangu Muislamu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, alghibatu ashaddu min zina, utesi ni mbaya zaidi kuliko kuzini. Kumteta mtu ni kitu kibaya sana, ni kitu ambacho hakiridhiwi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hakiridhiwi na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wa masiru almukhtab ila an-nar, na mafikio ya mtesi ni motoni. Mtume siku moja alikaa na maswahaba akawauliza, atadiruna malghiba, mnajua mtesi nini utesi? Qalu, wakasema sahaba, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wenye kujua utesi, sisi hatujui. Mtume akawaambia, dhikruka akhaka bima yakrahu, ni kule kumtaja nduguyo kwa jambo lenye kumchukiza, ukamtajia mambo yenye kumchukiza. Wale maswahaba wakasema tena, akasema Mtume, wa in kana sadiqan, hata kama wewe unayosema ni ya kweli, lakini utakuwa umeteta. Maswahaba wakasema, ya Rasulullah, vipi kama ninayoyasema yule bwana anayo? Yani namsema kwa jambo huyu mwizi na ni mwizi kweli. Mtume akasema, inkana ma taqulu fi inkana fihi ma taqul, ikiwa unayoyasema anayo, faqad ightabta, ndio umemteta. Wa illam yakun fihi, na kama hana hayo ambayo unayasema hana, faqad bahta, utakuwa umemzulia, umemuinamisha, umemtesa nduguyo, umempa zulio baya kabisa, umemzushia jambo ambalo halifai. Kwa hiyo hata ukimwambia nduguyo kwamba huyu ni mrongo na ni mrongo kweli, unawaambia watu umemteta. Kama kweli wewe ni Muislamu wa haki, basi mfuate, umwambie ndugu yangu, kwa kweli tabia yako unayoifanya ya kusema sema uongo sio nzuri, utakuja uangamie, acha. Unamwepusha nduguyo kwa kumwambia mwenyewe kuliko kumsema amdhahari lghaibi, akiwa mwenyewe hayupo. Mwambie moja kwa moja ili aweze kujirekebisha. Nenda kwa uslubi tayyib, katika uslubu ulikuwa mzuri, bikalami layin, kwa maneno laini, zungumza naye. Wastamil alhikma fi kalamika, taamal ma'ahu billati hi ahsan, zungumza naye kwa maneno kwa mazuri, mwanzie mbali, mweke sawa sawa, angalia umri wake, ala qadri mustawa almutakallam, kwa kadiri ya ule mustawa wake yule anazungumzwa kwamba ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo unazungumza naye vizuri, unamweka sawa sawa ili aweze kuacha lile ovu ambalo analiendea. Ukisema pembeni, basi utakuwa umemzulia. Hii ni nguzo ya pili baada ya nguzo ya aniyatu, nguzo ya pili al-imsak. Kwa hiyo wasikilizaji, tumejifunza vitu viwili. Kwanza, nguzo yetu ya kwanza ni aniyatu, tunuie, na kunuia ni usiku na tusinuie alfajiri. Na nguzo ya pili ni nguzo ya al-imsak, kujizuia. Kujizuia huku ni vyakula vyote, vinywaji vyote. Nikisema vyote, hakuna kinywaji ambacho kitakuwa halali wala chakula kitakachokuwa halali. Vyakula vyote ni haramu mchana wafunga, lakini vile vile kukutana na mkeo mchana wa Ramadhani pia ni haramu. Haya ni mambo ya nje, lakini ya ndani amradh alqalbiyya, yale maradhi ya mioyo kama khiana, hasadi Alghiba, utesi, alnamima, fitna na uongo, alkadhib, wa an-nadhar bishahwa, kuangalia kwa matamanio, walyamin alghamus, na vile vile viapo vyenye kuzamisha, vyenye kumzamisha mwenye kuapa, yani vyenye kuangamiza. Kuna mtu anaapa anamweka shuhuda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo la uongo, ima difaan an akhihi, anamtetea ndugu yake, wa ima talaban li alaish, atafuta pale maisha apewe pesa kidogo katika jambo, achukua jukumu la kumweka Allah jalla waala mbele ya ushuhuda, hali ya kuwa ni kiapo kibaya mno, na kiapo kile anapokitoa kinakwenda kumwangamiza ndugu yake. Mtu yuko tayari akatoa ushuhuda.